Viongozi ambao wako na sisi vijana, tusionekane tumetengwa. Tusionekane tumetengwa ili tufanye makubwa. Vijana tukipewa nafasi tuweze kufanya vitu vikubwa kama hivi. Hii leo ni mall hii.
Yes.
Hii usiseme duka.
Of course.
Vijana wako mmoja anakwambia njoo dukani, shika adabu yako, usiseme dukani. Sema njoo kwenye mall. Hii ni mall. Hapo unaweza ukaingia ukapata kila aina ya nguo ya mwanaume, ya mtoto, ya mwanamke, ya kijana, kila aina ya nguo unazipata hapa. Kwa hiyo hii ndio sehemu sahihi sasa hivi vijana tunapojivimbia. Hapa ndio sehemu ya kuvimba. Baada ya kuzungumza hayo yote nimalizie, lakini sio mwisho kwa muhimu, kabla sijamleta meneja wetu. Yule wa kule kamia hapa. Au huyo hapa?
Huyu hapa.
Huyo hapa. Kabla sijamleta meneja wetu niwahakikishie vijana. Tuna wimbi la watu wa hovyo, tusiwakaribishe katika sehemu zetu za karibu. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Wale mnaotumia vyombo vya usafiri tembeeni kwa usalama, lakini wale ambao mnaacha ndugu na jamaa majumbani mwenu, naombeni niwakumbushe, lazima muache watu wa kuangalia nyumba.
Yeah.
Tuna wimbi wa vijana wa ovyo, tuna wimbi wa vijana ambao kidogo wanafanya vitu sivyo. Kwa kutumia nafasi hii kwenye uzinduzi wa duka, niwakumbushe vijana wenzangu, tunaosafiri kwenda mikoani, basi yakuweni makini mabarabarani, no drive. Tunaotumia vyombo vya public, tuombe Mungu atusaidie tufike salama, lakini tunapoacha kwenye majumba yetu tuache vijana ambao wanaweza kutazama.
Yeah.
Na nilikwambia tunatakiwa kwenda Morogoro, naongeza na mji mwingine Makete.
Okay.
Tutakwenda Morogoro na Makete kufanya show ya comedy kubwa. Sio hizi show zinazopigwa Mburahati. Kuna mtu anafanya show kila siku, hamna show ya maana. Amewarundika watu pale. Wewe unafanya umeita comedy, unakaa kwenye stage unaweza kuelezea maisha ya MWIJAKU mwanzo mwisho aliendaje Marekani. Hiyo ni comedy, mwalia watu hela, ni dhulma. Sisi tunakwenda Makete na Morogoro kwenda kufanya show kubwa ya comedy. Show kubwa Vijana unao, wasanii unao.
Ya comedy of course.
Sisi kama Ken Beibure tutakwenda kufanya show kubwa.
Yeah.
Kubwa mbili.
Chini ya mbunge wetu.
Chini ya, unauliza tena huyu mtu Festo Sanga, mtu wa maana huyu, unajua ana hela.
Ndio.
Na ndio maana amewawezesha vijana kule. Sasa hivi ile ligi ilishaisha.
Bado Yeah.
Bado ipo. Vijana bado kule wanatatirika, wanaenjoy maisha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa nimkaribishe meneja wetu.